Ufahamu wako. Andika Mwanzo. Andika tu, somo letu linaitwa Mwanzo. Wewe ukiandika hapo niangalie na leo tunafunza kitabu cha Mwanzo sasa, sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza. Anza mstari wa kwanza.
Sura ya kwanza mstari wa kwanza Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndiyo. Hebu tuseme wote, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Haya maneno mawili naomba uyawekee maki, au kama unaandika yaandike kwa herufi kubwa kabisa daftari lako. Andika ukiwa, andika utupu. Andika ukiwa, andika utupu. Andika ukiwa, andika utupu. Nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, ilikuwa utupu na ukiwa. Ehe, twende.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Giza likawa juu ya vilindi vya uso wa maji. Ehe.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Na neno la tatu andika giza. Nitakufunulia ufunuo hapa leo. Neno la tatu andika giza. Haya maneno matatu ndio tutadili nayo leo hapa. Sema amina kanisa. Ehe, endelea kusoma. Anasema nini?
Mstari wa tatu. Mungu akasema iwe nuru.
Hebu tulia kidogo, kwenye watoto hapo uniwekee nukta. Turudi hapa kwenye wa kwanza na wa pili. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Aliziumba mbingu
Sema mbingu na nchi.
na nchi.
Kitabu hiki unachokisoma cha Mwanzo kinaitwa kitabu cha Mianzo. Kitabu cha nini? Sema kitabu cha Mianzo. Yaani ukisema kitabu cha Mianzo maana yake unazungumza kitabu cha uumbaji. Yaani hakuna kilichokuwepo chini ya jua ambacho hakikuanzia wapi? Mwanzo. Sema amina kanisa. Kwa hiyo Mwanzo ndio sosi ya mimi kuwepo hapa. Hata kukanyaga hapa Morogoro ni mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Haleluya.
Amen.
Rose, kuwa mwanamke ni kitabu cha Mwanzo. Wewe kuwa mwanaume ni kitabu cha Mwanzo. Ndicho kilichoamua huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamume. Haleluya. Nasema haleluya. Kitabu cha Mwanzo ndicho kinachoamua. Haleluya. Kila kitu ulichokiona chini ya jua. Sasa Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na
Na nchi.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwa lugha nyingine, maana yake dada, nchi ilikuwa haina mtu, haina mimea, haina chochote kinachoonekana. Na labda nikuonyeshe kitu kidogo kwa historia. Nikuonyeshe kitu kwa historia. Kuna vitu viwili havionyeshi kama viliumbwa kwenye kitabu cha Mwanzo, nayo ni maji na giza. Kwa sababu Mungu alipofika tu alitua juu ya uso, lakini hajasema yawe maji, hajasema, ila alisema tu maji yatengwe na nchi kavu. Kwa hiyo wakati Mungu anaanza kuumba dunia, maji na giza vilikuwepo. Sasa ili twende sawa sawa, nikufundishe kitu cha kiroho. Unafahamu kitabu cha Mwanzo ni kitabu ambacho kinaumba uumbaji wa pili, sio uumbaji wa kwanza. Unajua hilo?
Ndio.
Mnajua hilo?
Amina.
Mnajua mjua?
Unajua.
Huyu hajajua. Na bora umesema vizuri hujajua. Kitabu hiki cha Mwanzo sio mwanzo wa ulimwengu.
Ndio.
Usije ukadanganyika. Sio mwanzo. Nitakuonyesha kitu cha kiroho. Sema amen.
Amen.
Mungu alianza kuumba kwanza dunia huko nyuma kabla ya kitabu cha Mwanzo. Na ndio maana aliumba wale malaika. Ndio maana mtu ambaye hakuumbwa ni Mungu peke Yeye hakuumbwa wala hakuumbwa.
Peke yake.
Yaani yeye hana mwanzo, hana mwisho. Malaika wana mwanzo wana mwisho. Makerubi wana mwanzo wana mwisho. Kwa kitabu cha Mwanzo unasikia Mungu akaumba makerubi. Umeshakusikia? Alimuumba Lucifer pale. Lucifer huyu shetani, si alishaumbwa huko mwanzo kabla hata mwanzo wenyewe. Si alikuwa hapo mbinguni? Wakati Mungu anaumba dunia, shetani alikuwa ameshaasi hajaasi?
Alikuwa ameshaasi.
Alikuwa ameshaasi.
Ndio.
Si ndio? Aliposema anamtupa duniani, alimtupa wapi? Dunia gani katika je huko? Alimtupa dunia gani nauliza?
Gizani wapi?
Ametupwa chini.
Akatupa mpaka pande za chini. Za chini wapi? Na tuko chini kujaumbwa. Kule chini kulikuwa hakujaumbwa. Alitupwaje kule chini? Nakupa ufunuo wa kiroho sasa.
Amen.
Na mimi nina uwezo kuisoma Biblia kutokea hapa. Hapo kwenye wewe tunasoma kuanzia hapa. Sura ya kwanza, sura ya kwanza. Sura ya kwanza. Mimi nina Biblia haijaanzia sura ya kwanza. Sisi imeanzia sura ya ngapi? Sura ya 0. Mimi na Biblia inaanzia huku nyuma. Nina Biblia yangu mimi nyingine imeanzia wapi huku? Wewe hiyo huwezi kuiona, hata ukitafuta huwezi kuiona. Hiyo iko behind, iko nyuma ya pazia. Naona Biblia na nitakuonyesha kwa evidence. Sema amina kanisa.
Amen.
Wewe nikuonyesha hapa. Dunia ilikuwepo, mimea ilikuwepo. Wangapi wanajua chini ya maji kuna miti? Hamjai kujua? Kuna miti ipo chini ya maji na inastawi chini ya Iko chini ya maji.
maji.
Nani alipeleka chini ya maji? Hii dunia ilikuwa iliumbwa mara ya kwanza, ilikuwa njema sana, ilikuwa na vitu vyote unavyoviona hivi duniani. Wakati Ibilisi ameasi kule mbinguni, alipotupwa duniani, alipotupwa Ibilisi alikuwa ni mzito, ni mzito mno. Alipotua kwenye ile ardhi, ardhi ilizama na miti ikazama, na ilipozama ndo dunia yote ikawa maji na giza totoro. Sasa unaona ilipozama ile ardhi, Mungu sasa ilikuwa hapa. Alipotupa ile shetani giza, ile nchi ikatitia. Ilipotitia ikawa imeenda chini. Umeelewa vizuri eh? Alafu hapa juu akawa yeye anatawala kwenye giza.
Amen.
Unanisikia hapo sasa? Umeanza kupata ufunuo kidogo hapo? Umeanza kupata ufunuo. Ndio hii miti tunaisikia imeota chini ya nini? Hii ilitikiswa ikazamishwa chini. Ilizamishwa wapi? Chini. Na ikaendelea kuishi huko chini kuota. Sema amina kanisa.
Amen.
Na ndio maana Mungu alifika mara ya pili uumbaji unaosoma hapa sasa hivi. Mungu hakuwahi kusema iwe maji. Hakuwahi kusema iwe giza. Kwa sababu hivi vilishakuwepo duniani. Ibilisi aliharibu ule uumbaji wa kwanza. Umeelewa ninachozungumza? Na hapo kwa ufunuo. Kazi ya Ibilisi ni kuharibu kila uumbaji wa Mungu unapoumbwa. Hata wenyewe ulikaa kwa ubora na utakatifu. Sura ya kwanza na ya pili, sura ya tatu akaharibu tena. Unakuwa aliharibu tena sura ya tatu. Mara ya kwanza aliharibu yeye mwenyewe. Mara ya pili tena amekuja kuharibu tena. Na sasa ameharibu vibaya. Sasa hatujazama, lakini tumezamishwa kwenye mapepo, tumezamishwa kwenye mitara, tumezamishwa kwenye nini? Ukiona unaona mitara umezamishwa. Tushazama muda. Tushazama, ni giza totoro. Sema amina kanisa. Haleluya. Tumezamishwa. Sasa ninataka nikuonyeshe Biblia nyuma ya pazia, afu tufike hapo tunapoanzia mwanzo.
Amen.
Sema amina kanisa.
Amen.
Umeelewa hapo Mungu?
Amen.
Kwa hiyo nimesema dunia ilizamishwa chini. Ikazamishwa nini? Ndio vikabakia vitu viwili, shetani na maji. Shetani Kwa sababu yale maji yalikuwa chini, kwa ilipozamishwa maji yakapanda juu, dunia ikawa maji tupu, alafu mbili ikawa inatawaliwa na nani?
na maji.
Na shetani. Na nani?
Shetani.
Giza likawa limetanda juu ya uso nini? Sasa angalia kwenye uumbaji wa Mungu, kabla hajaumba chochote, angalia alichosema. Alisema maneno mawili, akaanza kuvisemesha vitu visivyokuwa na asivyoviumba, akaanza kuvisemesha, akasema maji na yatengwe, pawepo nchi kavu na pawepo mabaharini. Mungu hakusema iwepo nchi kavu, kumbe nchi kavu ilikuwepo, ila ilikuwa imezamishwa. Kwa hiyo Mungu akasema na yakusanya maji haya na yaweka yakae Dar es Salaam, Mombasa, Somalia na nchi zingine, alafu huku Tanganyika, huku Zambia, huku Dodoma, huku Dodoma, huku Morogoro, huku kuwe kukavu. Umeelewa?
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Kwa hiyo Mungu akajaribu kutenga yale maji na ardhi, ndio ukaikuta bahari, ukaikuta nchi kavu. Hilo ni tamko la kwanza la Mungu. Mungu akasema maji na yajitenge na Maana nzuri. Alafu la pili akasema giza na lijitenge na mwanga. Maana yake ni kwamba giza likae mahali pake na giza na mwanga ukae mahali pake. Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Kuna mtu anapata ufunuo hapo sasa?
Amen.
Haya mambo naongea ni mazito na kuna kitu nataka nikutoe wewe mahali. Kuna mahali naona umefungwa. Hii hapa ni kuanzia, nataka unisikize vizuri. Sema amina kanisa.
Amen.
Giza lijitenge. Likajitenga. Sasa angalia utupu.
Kwa nini Mungu anasema nchi ilikuwa utupu na ukiwa? Maana yake tangu mwanzo nchi ilikuwa ukiwa, ilikuwa na vitu. Ilikuwa na nini? Huwezi kuniambia wewe ni mkiwa kama hujawahi kufiwa. Wewe ni mkiwa kule, hujawahi kuolewa, huna mtoto, ni mkiwa. Wewe sio mkiwa. Ukiwa unakuja mtu akiwa na kitu utampokonyoka, anakuwa mkiwa. Ulikuwa na mume na laki moja, amefariki ghafla. Wewe ni nani? Kwa hiyo Biblia inasema nchi ilikuwa utupu na ukiwa. Maana yake ni kwamba nchi ilikuwa na vitu, ile ilipozamishwa ikawa nini? Ukiwa. Okay, ngoja niongee na maisha yako sasa. Niongee na maisha yako. Niongee na maisha yako. Amen. Haleluya kanisa. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Hivi unafahamu Mungu alituumba sisi tukiwa tuna kila kitu.
Yes.
Tuna amani, tuna fedha, tuna watoto, tuna waume zetu. Haleluya kanisa. Shetani amezamisha. Amemzamisha mchumba wake, amemzamisha mume wako. Na wewe umebakia kuwa mkiwa na mtupu. Unatembea katika hali ya ukiwa na utupu. Haleluya kanisa. Unatembea katika hali ya ukiwa na utupu. Na nikiwaangalia hapo mna ukiwa. Kila mtu ana ukiwa wake. Mwingine ana ukiwa wa afya. Yaani afya yake ni kiwa. Sio jamani? Mwingine ana utupu. Ukiangalia mikono hela hamna. Hiyo na mikono. Hela hamna. Mna hela nyinyi watu? Mna hela? Ni wakiwa na watupu. Mtupu. Hebu fanya mle mtupu. Hata kama sadaka mtupu. Ni nini jamani? Ni mtupu. Sema amina kanisa. Haleluya kanisa. Sasa ngoja nikupe siri ndozi. Utupu sio asili ya Mungu. Utupu ni asili ya shetani. Na shetani kazi yake ni kuondoa vilivyowekwa na Mungu kukufanya uwe mpweke kwenye maisha. Shetani atakuondolea washiriki kanisani ili akufanye mchungaji kuwa mpweke. Na kuna wakati lazima shetani hutanifanya kuwa mtupu. Shauzi.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa hapo sasa?
Amen.
Nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Maana Mungu anaiangalia nchi inasononeka. Haina hata ya kuipungia miti, haipungi hata hewa. Sasa hivi ukipita hapo nje mimea inafanya wa nchi inafurahia. Nchi inafurahia. Ukipita kule ndege nchi sio ukiwa. Ukienda Mikumi unakuta tembo wanalia, nyati wanalia, chui wanalia. Nchi haina ukiwa tena, imejazwa na vitu. Ukienda baharini yale maji yanalia pa pa. Unaona nchi haina nini? Haina ukiwa. Kabla haijaumbwa hivi vitu, nchi ilikuwa kimya. Usiki hata tukifua vyombo kufikia kimya. Unasikia? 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 Maana yake nchi sio tupu. Haleluya.
Amen.
Mnaweza kusema mnapiga kelele, nyamazeni kimya bwana, tulieni. Mkatulie nyinyi wote hapa. Msifikiri nchi imetulia. Ukisikia nje msikie ndege inalia. Nchi haijawahi kutulia. Nchi haijawahi kuwa mpweke. Hata ukifariki wewe, nchi inazalisha watu wengine leo. Ukifa wewe, ukizidi mpoteza mume wewe, unalia peke yako. Wenzako nchi inafurahi. Nchi haijawahi kuwa tupu. Na leo nataka niachilie upako. Hata katika mazingira magumu usiwe mtupu. Usiwe mtupu. Tumwa na Bwana asubuhi ya leo, jioni ya leo, kutamka palipo patupu papate vitu, palipo pakiwa ukiwa uondoke.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Watoto wa Mungu. Mmeanza kunipata vizuri hapa? Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, giza likawa juu ya uso wa maji. Maana yake kumbe napenda hapa sana, giza likawa juu ya uso nini? Na Mungu akatulia juu ya uso nini? Wa maji. Roho ya Bwana ikatulia juu ya nini? Uji wa maji, uso wa maji. Maana yake Mungu alikuwa anakanyaga maji na shetani akakanyaga nini? Unaelewa vizuri kwa Mungu? Na ndio maana Mungu akamwambia baada ya kutulia tu akasema giza litoke likae mbali na mchana. Maana yake Mungu ndio maana leo alama pekee inayowakilisha Roho Mtakatifu nini? Maji, nini kingine? Moto na nini kingine? Na Roho mwenyewe, sio jamani? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema wako watatu wanaoshuhudia mbinguni: Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Duniani maji, neno na nini? Na Roho Mtakatifu mwenyewe. Sema amina kanisa. Sasa tukijua haya mambo, sema amina kanisa.
Tukiyajua haya mambo, haleluya, kanisa la Mungu. Maanake Roho wa Mungu alitulia juu ya maji na hakukubali kukaa na giza, akaliweka kando, akasema kaa kando. Sema amina kanisa. Giza likae kando. Maanake Roho wa Mungu hawezi kutulia na shetani, lazima shetani akae mbali na Mungu. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe. Alipomaliza kutenga giza, mzee, ndipo alipoanza kusema huwezi kuumba ndani ya giza. Ngoja niongee na mtu. Siwezi kukupa hela ndani ya chuma ulete. Yaani nataka nibariki wewe hela, alafu sijaondoa giza huku ndani. Giza lija. Na haya ni makosa tunayofanya wakati mwingine wachungaji. Tunawaambia watu, pokea, pokea baraka, pokea nyumba, pokea mwanamume, pokea mchumba. Sasa namwambia Rose, pokea mchumba, giza halijaondoka ndani. Anaenda kupata giza. Kwa sababu tumemwambia apokee mchumba, giza linaenda kumpokea giza lenzie. Kwa sababu usiku usemezana na usiku na mchana usemezana na mchana. Sasa Rose ni giza, alafu unamwambia apokee mume. Kwa hiyo yeye kwa sababu ni giza, anaenda kupokea giza mwenzie, mwana mwenzie, giza mwenzie. Wanakuja kukutana giza na giza, kukutana ni totoro, usiku totoro. Maana usiku wa manane ni usiku wa nini? Wa manane. Unasikia vizuri? Mnasikia nyote? Amen. Mnaanza kusikia? Amen. Haleluya. Amen. Na ndio maana kabla ya kuanza kuambia watu tuwabariki, unajua wakati mwingine tunaogopa kuambia watu, hatua ya kwanza ya wewe kupokea baraka zako ni kwanza giza liondoke. Sababu tunaogopa hivyo, tunataka tuwafanye wakae kanisani, tunaanza kuwatabiria mambo ambayo hawawezi kuyapata, hata wakiyapata hayawezi kukaa gizani, hayawezi kukaa gizani. Tunashindwa kuambia watu ukweli kwamba sasa kaa ukae utengeneze, tuondoe hili giza ili baadaye vyema vianze kukujia. Kwa mfano, unajua sio kila asiyeolewa ni kwamba hana bahati ya kuolewa. Unafahamu hilo? Unafahamu hilo? Kuna watu wana bahati ya kuolewa na wanaume wako tayari wanataka kuoa na wanawapenda, ila kinachowatenganisha wao ni giza. Sema giza. Unakuta mwanaume hamuoni huyo mwanamke, hamuoni kwa macho yake, hamuoni. Kila akimuona anaona giza. Anaona nini? Anaona giza. Alafu sisi tunamwambia huyo mtu aolewe, wakati bado ana giza. Ndio utakuta anakaa kazi miaka nenda miaka rudi, huyo mtu haolewi kwa sababu yeye mwenyewe ni giza. Unaniambia mchungaji anasema nini? Huyo anaweza kuwa giza maana anang'aa. Giza ni kitu hiki. Ngoja nisikize vizuri. Unaweza kuwa unatembea unaishi mwanangu, lakini wewe ni giza. Hebu ngoja nifungue nifundishe hapa. Nifundishe. Nifundishe. Mtanielewa? Amina, amina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hivi kuna mahali kwenye uso wangu pameandikwa huyu ni mtumishi wa Mungu?
Hapana.
Eh? Ameandikwa, umeona?
Hapana.
Kuna mahali kumeandikwa huyu jamaa ana nguvu za Mungu? Eh? Eh? Hapajaandikwa kwa sio? Lakini mimi nikianza kuomba mta experience nguvu ya nini? Hiyo nguvu ya Mungu inakaa wapi? Ndani. Ndani yangu mimi. Ndani yangu mimi. Na matokeo yake mnaona kwa nje. Mnaona sio? Mnaona kwa nje. Hivi ukutani barabarani hivi hujaambiwa ni pastor, nikavaa tu kawaida. Unaweza kugundua ni pastor? Eh? Huwezi kugundua. Ni mpaka uone reaction ya anachofanya. Okay. Mungu ni nani? Mungu si roho. Mungu si roho. Ili aweze kufanya kazi, atakukaa ndani ya mtu, sio? Ili afanye kazi. Shetani ni nani? Ili afanye kazi ndani ya mtu, sio? Okay. Tufanye hivi binti, nitakufungua lakini nakutolea mfano mbaya, nitakufungua mwenyewe. Tufanye hivi binti. Huku ndani anakaa shetani. Sawa? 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 Na shetani ni nani? Giza. Ni nini? Si giza. Zinakaa huku ndani. Hapa anakaa nani? Roho wa Mungu, sio? Na Mungu ni nini? Ni roho, sio jamani? Anakaa ndani yangu. Kwa hiyo Mungu ni nini? Ni nuru, ni nuru. Sio jamani? Si ni mwanga? Huyu shetani nani? Ni giza. Sio jamani? Haleluya kanisa. Sasa mimi nimekusudiwa kumuoa, ndio Mungu ameniita nimuoe Subiraga. Ndio natoa mfano hivi, ndio Mungu ameniambia nimuoe nani? Awe mke wangu. Sawa jamani? Na unakumbuka nuru na giza havikai pale. Subiraga kaa kule. Sasa mimi niko huku. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Anza kusogea taratibu kabisa. Taratibu, taratibu kabisa. Na mimi nasogelea mpaka nitapata Subiraga nimuoe.
Nikifika hapa karibu, sema naona kama giza, naona giza. Naona giza, nasema huku mbele kuna giza. Naona huku kuna mwanga, huku kwa Rose kuna nini? Kuna mwanga kwa Rose. Unafikiri naendelea kwenda kwenye giza? Sinageuza njia moja hivi. Alafu siku yake amekaa kanisani. Na msubiri Bwana mwaka wa saba. Mchungaji sio leo. Baba niombee. Baba naombee kwa jina la Yesu. Mungu amesema, Bwana akasema, si vema mtu peke yake, nitamtafutia msaidizi. Mwaka huu utapita. Unaenda hivyo. Mwaka upite bila kutenda muujiza. Giza halijawahi kutendewa muujiza. Giza. Hiki kinachofundisha hapa, kama mtu angenielewa, ndio nilikuwa leo siku yake kutoke maisha. Ni hivi, Rose, usijidanganye na wewe weupe. Unaweza kuwa ni uwepo ni mwili, lakini wanaokutazama wanaona giza kwenye maisha yako. Na ndio maana ni muhimu kujua giza na nuru havichangamani. Na ndio maana kila anayekuchumbia unaona kama ni mtu hivi, baadaye unakuta giza hili ni giza lenyewe na lenyewe. Kwa hiyo giza na giza vinavutana kwenye usiku. Na ndio maana inapofika asubuhi, jua linapoanza kuchomoza, giza linakimbia lenyewe. Na mimi giza linaenda wapi? Ile giza linaenda wapi? Linaenda wapi? Wewe unaona sasa tunaingia gizani ghafla. Alafu asubuhi unapochomoza jua, lile giza linalotawalika linaenda wapi? Tunahitaji mtu ambaye nuru ikiingia unakuwa wewe mwenyewe ni mchungaji, lakini giza halijulikani linaenda wapi. Shauri yako, sema amina kanisa. Haleluya kanisa. Unajua mimi nikitoa mfano inakuwa kweli. Ili hapa nimesha kublock tayari, sipo kufungua hiyo giza linakaa kweli. Haleluya kanisa. Sasa unashangaa unazunguka hapo kumbe giza. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Umeelewa Yesu? Unasema kwa Mungu kwamba hauwezi kumjua mtu huyu ni giza. Kwa mfano, mimi nimekuwa nikiombea watu mara kadhaa. Unamwombea mtu anakwambia mimi ni mfalme, mimi huniwezi. Mnasikia kuongea kwa au msema? Unasikia? Hapo sikia. Yaani wewe utanitoa mimi wewe. Mimi unanijua. Alafu kimwangalia anafanya hivyo. Ni kabinti karembo, kazuri. Yaani wewe. Yaani wewe Elia wewe. Elia wewe, Elia. Elia. Mimi unanijua vizuri Elia wewe. Unanijua mimi vizuri. Leo unaongea. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake nini? Huyu binti sio mtu wa kawaida, ni ufalme, ni giza. Sasa mtu kama huyu hawezi kuolewa. Na kuna watu mnajitia moyo, mimi sina mapepo, sijaanguka kanisani. Aliyekuambia kila mwenye pepo anaanguka kanisani nani? Nani kudanganya? Kuna mapepo ni masugu, na mara nyingi mapepo masugu hayaangukai. Ukiona pepo inaanguka chini, hivyo ni vipepo vidogo vidogo. Kuna mijitu haianguki yenyewe, ukisema fire. Fire iko namna hiyo. Na kuna mingine ukisema fire anaenda mpaka lugha za mbinguni. Likasa karabasika. Lika. Unasema hata pasi ukipita kwenye njia unasema huyu amejaza nguvu za Mungu. Kumbe ni jini, kumbe ni falme hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui mnanielewa ninachosema.
Amen.
Kuna mtu, mimi nilikuja hapa sina mapepo kabisa. Yaani sijawahi kuanguka kuanguka. Na kuuliza aliyekuambia kuanguka ndio mapepo ya mtu na mapepo nani? Kuna watu wana mapepo na hawajawahi kuanguka kanisani hata mara moja. Sasa wewe nikuulize, una mapepo? Mbona zinapotea nyumbani kwako? Una mapepo? Mbona unataka usiku unakimbizwa? Una mapepo? Mbona kuna mapenzi na majini mahaba usiku yasiyo ya kuvua nguo bila kutaka wewe mwenyewe? Una mapepo? Unajua kuna mambo lazima nikwambie ukweli ujue. Sema amina kanisa.
Amina.
Usijitie moyo ukafikiri uko salama.
Amen.
Kuna watu ni giza na hata waanguke kanisani. Hivyo ndio kuna mapepo yamesha kujitengenezea wao na wazee wa kanisa. Na unajua vyoo hivi vinasafishaga vyoo vinasafishaga vyoo, wakati mwingine mapepo yasiondoke wapi. Unajua vyoo? Haya, hii hali ya kwamba watu vyoo haraka haraka. Alikuja jana mzee wa kanisa, Shemasi, katibu mkuu. Ukishakuwa katibu mkuu, hata pasa unamheshimu mwenyewe, unasema huyu mtu ni mtu katibu mkuu. Kwanza ni katibu mkuu. Hata mtu kusema huyu katibu mkuu atapanda hapo. Sema katibu mkuu.
Katibu mkuu.
Hana wadudu. Hata nguvu zako nyingi, nyinyi tukubaliane. Wewe shehe, sasa nguvu zako katibu mkuu.
Katibu mkuu tunamweka kwa sababu mtu mkuu. Nisikilize nachotaka nikwambie. Kuna mapepo hapa cheo yanakuwa kuna mapepo ukiapa cheo kama wanabishia. Kwani hujawahi kumuona mtu mtendakazi ana mapepo kibao, ukimwambia nenda kahubiri pale, anasoma Biblia vizuri kabisa. Bwana asifiwe. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Akimaliza kufundisha ukimgusa sasa, ni babu yake, babu yake. Aliyekuwa anaongea pale ni nani? Aliyesema Yohana 3:16 ni nani? Ndio mfahamu kuna wakati mnafundishwa na mapepo majini yanajikoki tu kwamba wenyewe ni malaika wa nuru, lakini kumbe ni giza.
Amen.
Wewe nikuonyeshe kitu. Kama huyu ni giza, naenda kufungua. Ongeza mwingine. Haleluya. Sijaondoa hiyo giza, nikaanza kuangalia uzuri wake, nikamuoa mchungaji. Nikishamuoa tu, huyu shetani huyu anajikoki kuwa mchungaji. Anaongea haleluya. Bwana Mungu, haleluya. Umeshampa cheo cha mchungaji, hawezi kubali kuwa shetani, ataigiza miaka yake yote. Na ndio maana pastor, ukitaka kuoa mwanamke kabla hujaoa, hakikisha mke amefunguliwa, kwa sababu ukimuoa giza, hilo giza litaondoka, kwa sababu litajikoki kama malaika wa nini? Malaika wa nini? Wa nuru. Na wako wachungaji wanaishi na giza chumbani, yaani wao wanaishi na giza, na ndio huduma haziendi. Kumbe aliyooa ni nini? Giza. Wewe na maandiko wachungaji hawapigi pawa wake zao. Wanasema fire! Huyo mkaka hapa hapigi pawa. Wewe kwa wengine maana yake anaharibu kabisa yuko hapa. Wewe una focus kwa nani? Sijasema neno. Mimi sijasema wewe. Sasa usiwe giza katika jina la Yesu, niondoe hiyo giza. Na wewe usiwe giza katika jina la Yesu, kuanzia tunaondoa hiyo giza. Haleluya.